Usikii leo mazee, uko hivyo pande ya Cooperative University kumekuwa na funky ya kuweka new chancellor anaitwa Chitunga. Na Amri Jeshi ya Kibonga alikuwa anasema ati zile za ako sure watu wengi wenye alikuwa anaongelesha hapo hawamuamini, lakini iko nini. Usikii saa mazee, Amri Jeshi alikuwa anasema ati vile young people wanafaa kukua kwa positions of leadership. Unanipata? Kwa sababu young people ndio wale wenye wako fiti kwa leadership sababu wako na courage. Na Amri Jeshi alikuwa anasema ati vile education is the enabler, na ndio maana yeye mazee wakati yenye aliingia kukuwa Amri Jeshi, the first thing yenye alifanya ilikuwa kutengeneza task force. Unanipata? Task force yenye ilienda kwa makampo ikiangalianga huku hivi kwa makampo challenges ni gani zina face. Na mpaka saa leo Amri Jeshi ya Kibonga alikuwa anasema ati vile kuna 23 universities zenye zilikuwanga declared bankrupt zenye saa hizi ziko kwa upward mobility, na mpaka Amri Jeshi anasema that in the next 2 to 4 years hakuna campus hata moja yenye itakuwa inateseka. Sasa mazee, ile story iko hapa hivi ni ati Amri Jeshi anasema that sisi kama Kenya we need to have a saving culture. Anasema that the culture of saving is very very important because for example anasema that before aingie kama president, NSSF ilikuwa tunalipa ya Roabe. Hiyo sasa ni ile Social Security Fund. In fact kwanza Amri Jeshi anasema that wase wa TZ na wase wa Uganda economy zao ni kiasi kuliko zetu, lakini Social Security Fund yao ziko juu kuliko yetu. Anasema ukiangalia place kama Uganda, hawa wase wana saving 10% of their salary. Unanipata? Wase wa TZ wana saving 8% of their salary despite hata hizi economy kukua ni kiasi kuliko yetu hapa hivi Kenya. Inakuwaje sisi tutakuwa tunalipa 200? Na ndio maana saa Amri Jeshi time aliingia aka make sure that ni lazima tukue kama wenzetu, ndio maana sisi akatupandisha mpaka kwa 6% of our salary ndio yenye uanga tuna save. Sijui kama mnanipata. Na sasa unacheki juu hiyo story, Amri Jeshi anasema ati kutoka independence mpaka 2023 ile pesa ilikuwanga imewahi collectiwa kama ya kusave ilikuwanga ni 320 billion. Lakini kutoka hiyo time yenye aliingia mpaka wa level tunabonga amekuwa able kusave to 80 billion. So ana target by the time inafika 2027 masaa yake ya kujiondoa ama ya elections aingie tena atakuwa amefikisha 1 trillion. Unanipata? Lakini sasa mimi hata kama kuna part yenye imenishika kwa hiyo story ni ati alikuwa anasema sisi kama Kenya tunafaa kukua sugar exporter. Unanipata? Na bado anasema that huko hivyo pande za China hakuwa ameendea mambo za loans kama vile watu wengi mazee wamemwekea ati ni loans zilikuwa zimempeleka huko. Anasema that kitu ilikuwa imempeleka huko ni kutafuta alternative ways za kukwanga tuna finance zile mamiradi zenye tuko nazo huku hivi Kenya. Lakini saa hata kama kuna promise yenye watu wa Cooperative University wamepewa na itakuwa poa juu ni kitu tunaweza ona kama imefanyika ama haijafanyika. Amesema that kutakuwa na hostel itajengwa hiyo mtaa ya 2520 students. Noma sana. Big up mazee watu wa Cooperative University. Mlikuwa hiyo area na mbona mlicheka mazee wakati Amri Jeshi alisema ati hamumuamini akipiga speech yake leo?